Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam inatarajia kunyunyuzia dawa maalum katika maeneo yote yaliyokumbwa na mafuriko katika manispaa hiyo ili kuzuia magonjwa aina yoyote ya milipuko yanayoweza kuwakumba wakazi wa maeneo hayo. Mkuu wa idara ya mazingira na udhibiti wa taka ngumu katika manispaa ya Ilala Bwana Abdon Mapunda ameiambia Kurasa leo kwamba zoezi hilo litaanza mara moja baada ya kupata taarifa rasmi kutoka mamlaka ya hali ya hewa kuhusu kumalizika kwa mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam.
Kwa kipindi hiki na mvua zitakapokuwa zimepungua, basi tutajaribu kwa hata kunyunyuzia dawa kuona kwamba angalau magonjwa ya milipuko yasiweze kutokea. Lakini vile vile tuwasihi tu wananchi wanapozalisha taka wahakikishe kwamba wamezifikisha katika maeneo husika, na hasa kuonana na wakandarasi ambao wanakusanya taka hizi ili ziende dampo. Pamoja tuna changamoto ya mvua kunyesha, lakini bado uwezo wa manispaa ni mkubwa, kwa sababu kila eneo la kata limepewa mkandarasi wake, na huyo mkandarasi siku hadi siku anashirikiana na serikali ya kata na mtaa kuhakikisha kwamba taka zinafika sehemu ya dampo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara na wananchi wanaotumia soko la Kariakoo kwa shughuli zao mbalimbali wamelalamikia uchafuzi wa mazingira na chemba ya maji taka ambayo imekuwa ikimwaga maji katika mtaa wa Bonde na Msimbazi kwa kipindi kirefu bila ya kutafutia ufumbuzi na mamlaka husika. Wakizungumza na Kurasa leo, wamesema wanahofia afya zao ikizingatiwa kuwa wamekuwa wakipata chakula katika eneo hilo na kuendesha shughuli zao katika mazingira hatarishi. Hivyo wamewaomba wahusika kushughulikia tatizo hilo ili kuepusha na magonjwa yanayoweza kuwapata.
Tuwapa taarifa maji taka, maji safi, kwa wanakuja na vile vile wanafanya uchunguzi wao hapo. Jibu lake wamesema kwamba tatizo hili ni kubwa sana, mpaka tukae kidogo tutulie, tuwasiliana watendaji wakuu kusudi kazi ifanyike. Sasa mpaka leo bado adha hii bado ipo.
Kuna magonjwa ambayo yanaweza yakalipuka hapa kutokana na huu mfereji mengi tu. Kama hivi unaona kuna watu huko pembeni wanakunywa kahawa, kuna vijidudu vinavyoruka kuingia huko nini. Kwa hiyo DAWASCO inatakiwa waje kwa haraka, waurekebishe, waangalie tatizo linatokea wapi. Hii hali kwa sisi sasa hivi tunaichukulia tofauti sana, lakini tutafanyaje sasa kutokana na mazingira yetu jinsi yalivyo? Lakini kwa kweli inatukera.
Mimi hii hali inaathiri sana, kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo tuliokuwa nayo kiafya kwa kweli inatuathiri sana. Ukiangalia kama mfereji ulioonyeshwa ule, una siku chungu nzima ambayo ule mfereji unatoa sio maji, ni mavi yanatoka pale. Na watu viongozi wapo katika mtaa huu ambayo wanajua kwamba hivi tatizo lipo, lakini wanashindwa kulifuatilia kutokana wanataka sijui sisi labda mtu mpaka aathirike au apate matatizo ndio aelewe kwamba hapa hapa watu wanakula chakula, watu wanafanya biashara ya vyakula.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wadau wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi wamekutana leo jijini Dar es Salaam kujadili namna bora ya kufanya na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa za vyakula. Akizungumza mara baada ya ufunguzi wa mkutano wa wadau hao, mkurugenzi wa mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade Bwana Edwin Rutageruka amesema majumuisho yatakayotokana na mkutano huo yataisaidia Tanzania na wawekezaji wa sekta hiyo kuona namna bora ya kuendesha biashara zao.
Kuna viwanda ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanavigusa moja kwa moja. Kwa mfano, viwanda vya vyakula ni kwamba kama vinategemea kupata malighafi kutoka kwenye kilimo na kilimo kikapata madhara kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ina maana uzalishaji utashuka. Lakini viwanda vya nguo, si ndio? Na vyenyewe vinategemea pamba mathalan. Kwa hiyo kama kutatokea mabadiliko ya tabia nchi, basi na vyenyewe vile vile vitashusha uzalishaji wake.
Ujumbe wetu kama wadau wa mazingira ni kwamba maendeleo ambayo ni endelevu yanayoangalia masuala ya teknolojia ambazo ni rafiki kwa mazingira, lakini pia na kuhakikisha kwamba mazingira yetu hayachafuliwi na maendeleo yetu. Mazingira yetu yaende sambamba na maendeleo ambayo tunayafanya, na sio kwamba maendeleo yatazuiwa na mazingira, lakini maendeleo yaletwe yawe mazuri zaidi kwa kuangalia masuala ya mazingira.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.